Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan hamda wa ashkuruhu shukran shukra. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Bal naqdhif bil haqqi ala al-batil fadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakumul wailu mimma tasifun. Ndugu Islam, mtakumbuka kwamba karibuni tulitazama na kusikiliza mdahalo ambao kwamba ulifanyika baina ya mashekhe wawili, Sheikh Muhammad bin Nasir bin Abdullah bin Bachu maarufu zaidi kwa jina la Muhammad Bachu na Sheikh Said bin Umar Ashirazi wa Mombasa. Kwa hakika kama nilivyoeleza, maudhui haikuwa wazi sana. Je, kinachozungumzwa ni muongo? Kwa maana kwamba Al-Imamu Al-Barzanji aliyetunga kitabu cha Maulid ya Barzanji ni muongo au katika kitabu chake kuna uongo? Maana yake hayo ni mambo mawili tofauti. Mtu kuwa katika kitabu kuna uongo kausema ama kimakosa au kwa kutokujua, hilo ni jambo moja. Lakini yeye mwenyewe kwamba ni muongo anajulikana kwa sababu ya qarain au kwa ushuhuda alioshuhudia, hiyo au hilo ni jambo jingine. Mimi katika taaliki zangu nikatoa kuonesha kwamba hawa mawahabi hawazungumzii fikra, bali wanazungumzia madhehebu, kwa maana kwamba fikra hile hile inapokuwa upande wao hawaisemi na wataitafuta njia ya kuitetea. Fikra hile hile ikiwa kwingine itakuwa ndio kwa Kipemba kusema kiaso, hapakaliki, dunia nzima itawaka moto. Tumefahamiana eh? Hizi ndio fikra za kiwahabi. Wao wanapiga vita madhehebu, hawapigi vita fikra. Hilo ndio ambalo kwamba nimelizungumzia na nikaonesha mifano kwamba maimamu wao wamesema uongo mwingi katika vitabu vyao, 1, 2, 3, na ushahidi nimetoa kwa marji kabisa, na aliyekuwa na wasiwasi atakwenda atatazama. Kwa hali yote ile kidogo hivi imewachuna mawahabi. Kwa hivyo kikakurupuka kiwahabi kimoja huko kinaitwa Kasim Mafuta, akatoa mhadhara wake kutaka kuwatuhumu Ibadhi kwa uongo, lakini hana ushahidi. Ushahidi hana, kama ambavyo kwamba mtaona mimi nitamjibu humu kwa series, kwa clip 1, 2, 3, na kwa hivyo nitakaende kidogo kidogo, sitaki kuchukua muda mrefu. Na hilo Bwana Kasim hutalipatia ushahidi mpaka kiama kitafika. Na nikuchallenge mimi katika kitabu changu Ufumbuzi wa Musa, ulete huo uongo wa kiibadhi, ukaleta mambo ambayo kwamba hayana kichwa wala miguu. Maana yake kwanza, huyu Bwana Kasim Mafuta mwenyewe alijifikiri anajua sana, ndio fikra zake, na ndio watu wote labda huko Afrika Mashariki hawakusoma. Aliporudi yeye huko wapi Saudia, akaona atakuja kule aje washe moto tu. Si muhimu. Cha muhimu ni kwamba Bwana Kasim bin Mafuta, tunaendelea mimi na wewe debate yetu. Tumeanza kwa vitabu, tunakuja katika maneno. Na usisahau kwamba mimi nimekualika wewe na wenzako, mkitaka debate ya wazi njooni. Mna mushkila na kitu chochote katika Ibadhi ambacho mnacho, usemeni kitu fulani sisi hatukubaliani nacho, tunataka debate, njooni katika Zoom, tutafanya debate na watawalika watu wote. Na wewe nakualika, na hasa wewe nakualika. Na ikiwa na baada ya hapo na sisi pia tutakwambia sisi katika Wahabi tuna mushkila na kitu 1, 2, 3, tutafanya debate vile vile. Haki itajulikana. Umefahamiana eh? Lakini leo tunakwenda kuhusu masala ya uongo. Bwana Kasim Mafuta katoa klipu hiyo ambayo kwamba naona imekuja ni tarehe 16 nafikiri Oktoba. Tarehe 16 Oktoba, ngoja niangalie hapa. Maana yake ninayo karibu.
Samahani kidogo kwa kuizama hii clip, nijue tarehe ilikuwa imetoka hasa. Naam. Haikubali hapa kuonesha. Basi si muhimu tarehe, naona haikubali sasa hivi kuonesha. Haya, lakini nadhani tarehe 16 Oktoba ndio wakaitoa, yani siku 5 tu zilizopita. Hii ni kusema kwamba klipu hii ya Bwana Mafuta imekuja baada taaliki zangu ambazo kwamba nimezitoa juu ya mnadhara au munadhara au debate iliyofanyika huko Mombasa baina ya mashehe wawili hao ambao kwamba nimewataja. Ndio maana yake. Kwa hivyo kwanza Bwana Kassim Mafuta mtajua kwamba si mtu mwadilifu kutokana na hizi haya aliyoyaitaeni kuwa ni uongo, mtaona kwamba si mtu ni mwadilifu, kwa sababu kenda kukoti maneno ambayo kwamba niliyasema zaidi ya miaka 20 nyuma, ambayo maneno hayo hayo nimeyazungumza tena katika juzi, nimeyarekebisha na hata vitabu. Sasa kwa nini asinukuu maneno ambayo juzi ambayo nimerekebisha, akaenda katika kutafuta kitu ambacho kwa miaka 20 ambacho mtu pengine kanukuu kwa makosa? Vitabu mnaona vyote kwamba vinatolewa, vinachapishwa tena, wanaandika wenyewe kwa manuskha jadida au muaddala au munaqaha au mazida. Unakuta kwamba mtu mwenyewe anaandika kitabu alafu kuna sehemu anakuta kakosea, anarekebisha. Kwa hivyo yeye akaenda katika kule kwa zamani, haya maneno juzi kayaacha. Tutakuja hapo, hatujafika. Kwanza mimi nataka, kama nilivyokuambieni, nataka kuthibitisha kitu kimoja hapa katika hii clip ya mwanzo. Nilikuwa nakwambieni katika klipu zangu kwamba hawa watu wana nini? Wanapiga vita madhehebu, hawapigi vita fikra. Halafu nikwambieni pia kwamba wao hii kuwaita watu waongo si kitu kwamba nakosea, yani hii ni methodology kwao, ni minhaj. Ukitaka wengine kuwadhoofisha na kuwadhalilisha utumie lugha kama hizo, muongo na mengineyo. Hizi ni lugha ambazo kwamba zipo katika vitabu vyao, hakuna mushkila utaviona wewe, na katika speech zao fungua tu wewe, katika siku hizi YouTube imejaa kila kitu, lugha hizo utazikuta. Kwa hivyo kwanza turudi nyuma sasa, kama alivyokuambia ni mwenyewe kwamba huko nyuma kulikuwa na majibizano baina yangu na yeye kwa vitabu, na ilikuwa kimsingi ni swala la kuonekana kwa Mungu kwa hakika ndio kimsingi, lakini mambo mengine yalikuja, majazi, kitu gani, tashbihi, yote yalikuja baadaye ndani yake kama mwenyewe alivyosema, lakini la msingi ni kuonekana kwa Mungu. Je, Mungu ataonekana siku ya kiyama au haonekani? Basi hiyo ndo cha msingi. Leo sitaki kuzungumzia hilo. Hilo akilitaka Bwana Kassim Mafuta tushazungumzia katika vitabu, na akipenda debate fanya tafadhali mashkura. Sasa huko nyuma Bwana Kassim Mafuta, kama ulivyoona katika clip yake mliosikia, akataja uongo wangu alioita uongo mwenyewe kwamba akamzulia Ibn Battah, mimi nimzulia Ibn Battah. Nitakuja huko, sijafika kwanza huko. Kwa hivyo halafu akazungumza vile kwamba na wana uongo mwingi katika vitabu vyao. Nimetaja uongo fulani, uongo fulani, uongo fulani, lakini hapa hajatutajia uongo wenyewe. Katika vitabu yale aliyoita uongo, kwanza yote nimejibu. Lakini hapa leo kuanzia moja la kwanza. Kitabu chake nacho hapa. Kitabu chake alichokiita mwenyewe hoja zenye nguvu katika kuthibitisha kuonekana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa macho huko akhera, majibu na maelezo. Haya, nafungua jambo la kwanza katika ukurasa wa anzia 85, ukurasa 85 kitabu chake hicho. Nasikia kimetoka chapa pili kitabu hichi nafikiri, Kwa hivyo mimi na chapa ya kwanza. Kwa hivyo kama wewe na chapa ya pili pengine ikawa ukurasa tofauti. Anasema hivi hapa, alizungumzia kwamba mimi nimesema kwamba Sheikh Ibn Baz kawakafirisha maibadhi, yeye akakanusha. Mimi katika Fimbo ya Musa nikamnukulia maneno yake Bin Baz ya kuruhusu kuwaua makhawariji ambao na zama hizi wapo makhawariji wake ni wengi, akiwemo Ibadhi ni katika makhawariji, kwamba wanauliwa. Na nikamwambia mtu hauliwi isipokuwa kwa mambo mawili tu, ama mirtadi ndio atafaa kuliwa, au amekuwa kama ni Muislamu yani amertadi, au awe baghi ala al-imam, mfahamiane. Au tena atakuja mambo mengine kama vile Muhsin Zani.
Mtu ambaye kwamba ni zani muhsin, lakini ameshaoa ameshaolewa. Sitaki kuingia huko sasa hivi kueleza hayo, lakini cha msingi hapa ni kwamba hivi hapa alionyesha shekhe huyu bwana Kassim Mafuta kwamba Sheikh Al-Khalili anasema uongo, kando kwambieni kwamba hawa bwana wao hujuma zao ni kutumia neno uongo. Sheikh Khalili naye ni muongo, ukurasa 85. Uongo wake ni nini? Uongo wake anasema ni hivi kwamba Sheikh Khalili alimnukuu Ibn al-Qayyim kutoka katika kitabu chake An-Nunia akisema hivi, Ibn Qayyim anasema innal mu'attil bil adawati mu'linu wal mushrikun akhafu fil kufrani. Mfahamiana eh? Hivyo ndivyo kwamba kanukuliwa na Sheikh Khalili. Innal mu'attila bil adawati mu'linu wal mushrikun akhafu fil kufrani. Halafu akasema hivi, akasema Juma na mufti wake Khalili, na nukuu sasa hivi kwa kitabu ukurasa 85, baada ya kunukuu beti hiyo, akasema Juma na mufti wake Khalili wameyapindua maneno haya ya Ibn al-Qayyim kwa makusudi. Mimi nawapa challenge watuletee maneno naam, watuletee maneno haya, na mimi nasema kwamba maneno haya hayamo katika Nunia ya Ibn al-Qayyim. Maneno yaliyomo katika Nunia ni haya: innal mu'attila bil adawati mu'linu fi qalibi tanzihi lirrahmani. Sawa eh? Na mu'attila ni mwenye kutangaza uadui kwa sura ya kumtakasa Rahmani, Allah mwingi wa rehema. Sasa hapa leo nataka kuambieni hivi kwamba bwana Kassim Mafuta aliita huu kuwa ni uongo, kwamba beiti alionukuu Sheikh Ali anasema hivi, ubeti wake kalonukuu yeye kutoka kwa Ibn Qayyim kwamba innal mu'attila bil adawati mu'linu wal mushrikuna akhafu fil kufrani. Wakati kwa mujibu wa Kassim Mafuta beti iliyokuwemo katika kitabu hicho ni inasema innal mu'attila bil adawati mu'linu fi qalibi tanzihi lirrahmani. Mtu yani hawa wenye mu'attila ni wale ambao kama wanakataa Mungu na mkono na macho na mengineyo. Basi anasema hawa wao wametangaza uadui, lakini uadui huo si moja kwa moja, huku wanajifanya kama hiyo, wanajifanya wanamtakasa Mwenyezi Mungu. Sasa hebu nikuulizeni ndugu Waislamu, kwanza hizi beti mbili hizi zina tofauti kwanza ya maana mpaka mtu useme huyu ni muongo? Maana yake ni tofauti ya lafdhi zilizotamkwa, maana ni sawa sawa. Huku imesema innal mu'attila bil adawati mu'linu wal mushrikuna akhafu fil kufrani, sawa eh? Na huku imesema kwamba innal mu'attila bil adawati mu'linu fi qalibi tanzihi lirrahmani. Kwa hivyo ni yale yale, maana ya kwanza ni moja. Kwa hivyo mtu bwana Kassim Mafuta anaposema uongo, lengo lake ni kuzua kitu, fikra tofauti na ile ambayo kwamba kaisema yule aliyezuliwa uongo. Yani haiwezekani kwamba wewe umetumia lugha moja na mimi nimetumia neno mengine, lakini maana sawa sawa, basi ukaita kwamba ni uongo. Na kwa hivyo hadithi nyingi itakuwa ni uongo amemzia Mtume, kwa sababu kwanza hadithi nyingi zimekuwa maruyu bil maana, hadithi nyingi zimepokewa kwa njia ya maana tu basi. Kwa hivyo kwanza, ili mtu aitwe muongo, kuna mambo mengi mpaka aitwe muongo. Kwanza aseme kitu ambacho kwamba la yutabiqu alwaqi, kitu ambacho kwamba haikwenda sambamba na hali ilivyo. Tena aseme hivyo mutaammidan, kakusudia. Tena iwe maana ya msemaji wa kwanza na maana aliyosema ni tofauti, sio kitu kwa maana moja. Lakini ile ni mbaya, ni ya chafu aliyokuwa nayo haya watu, na hasa Kassim Mafuta huyu, ni yake chafu ndio inamfanya yeye mwenyewe wakati wengine asema ndio kama haya. Lakini huyu bwana Kassim Mafuta alitoa challenge hapa. Kwanza ni kwambieni vile vile kwamba yaliyomo katika Nunia hii hapa tulikuwa nayo leo inasema kwamba walmushrikuna akhafu fi kufranihim wa kilahuma min shi'ati shaytani innal mu'attila bil adawati qa'imu. Mimi ndo kopi nilikuwa nayo, so mu'linu.
Fahamiana eh? Kwa hivyo ikiwa ni kuzua uongo, itakuwa na wewe pia katika kitabu chako hichi umezua uongo, kwa sababu umesema hapa kwamba maneno yaliyomo katika Nunia ni haya: innal mu'attila bil adawati mu'linu fi qalbi tanzili rahmani. Mimi chapa nilokuwa nayo innal mu'attila bil adawati qa'imu fi qalbi tanzili rahmani. Kwa hivyo itakuwa moja, ikiwa uliposema wewe chapa yako moja imesema qaimu, mimi imesema kwa mimi imesema mu'linu, hal kadhalika itakuwa mahabi wenyewe mzulie uongo Mungu wa imamu wao, itakuwa mahabi pia mzulie uongo imamu wao, kwa sababu wengine wanasema qaimu, wengine wanasema mu'linu. Kwa mujibu wa akili yako eh? Kwa mujibu wa akili yako, mentality yako uliokuwa nayo wewe na wenzako wa Kiwahabi. Maana yake unataka mtu lazima aseme vile vile alivyosema mwenyewe, hata ikiwa maana ni moja. Kwa hivyo mimi chapa yangu imeandikwa qaimu, yako imeandikwa mu'linu. Haya, lakini kama unavyoona kwamba Bwana Kasim Mafuta yeye katoa challenge kwamba maneno haya hayapo katika vitabu kabisa, na kama yapo yaletewe, yani hayo ambayo kwamba kanukuu Sheikh Khalil. Mimi nikamjibu kwamba maneno hayo Sheikh Khalil kanukuu kwa As-Subki katika kitabu chake As-Saifu Sakhil. Hapa na kopi yake ninayo, lakini naam, kopi yake ninayo, na pia nimemtolea kopi katika kitabu Fimbo ya Musa. Naam, katika kitabu Saifu Sakhil ukurasa 200 cha As-Subki, utakuta ukurasa, naam, samahani, nikutafutia hapa katika ukurasa wa ukurasa 207 utakuta hapo kayanuku. Na Subki huyu ni mwanachuoni mkubwa wa Kishafi na kaishi zama moja na Ibn al-Qayyim, kaishi zama moja na Ibn al-Qayyim. Kwa hivyo ina maana Ibn al-Qayyim alisoma radi yake, aliona, na hakusema Ibn al-Qayyim kwamba Subki kanzuli uongo. Ibn al-Qayyim kanukuu, kasema kama alivyosema Sheikh Khalili, kasema hivi: innal mu'attila bil adawati mu'linu wal mushrikuna akhafu fil kufrani, kama alivyosema Sheikh Al-Khalili. Kwa hivyo Bwana Kasim Mafuta, hii ndio mmoja aliyosema kwamba kuna uongo mwingi katika vitabu vyao. Uongo mmoja ni huo. Sasa baada ya kumjibu basi nikamjibu katika Fimbo ya Musa Sheikh Kasim Mafuta kwamba bwana Sheikh Khalili hakusema uongo, alichokisema kimenukuliwa na Subki katika zama hizo za awali ambazo aliishi zama moja na nani? Na Ibn Qayyim. Kwa hivyo itakuwa moja katika mawili, ama Subki kanukuu kwa maana, na kwa hivyo Ibn Qayyim hakuona kama kuna tofauti baina beti mbili hizo, au Ibn Qayyim kabadilisha baadaye ile tarkibu ya ubeti wake, lakini maana ni moja. Yote inawezekana, lakini hili bwana Mafuta, kitu kama hichi hakiambui kwamba ni uongo. Nifahamiana, hususan kwamba Sheikh Khalil kategemea mtu ambaye kwamba ni mwanachuoni mkubwa wa madhehebu ya Kisuni, si wa baadhi, alioishi zama moja na nani? Na Ibn Qayyim. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza ningependa kukujulisheni kwanza. Hii inakwenda katika silsila, maana yake kataka kuonesha kwamba katika ibadhi kuna uongo mwingi. Mimi na challenge ya wazi, antolee uongo mwingi hata mmoja tu antolee, ambao kwamba wamekuwa wakiwazulia watu au wakizua hadithi au wakizua chochote, antolee. Mimi nitamtolea katika silsila hii, katika vitabu vyake nimetoa kidogo na nitaendelea tena kutoa katika vitabu vingine, na nimemnukulia katika Fimbo ya Musa uongo wao mwingi. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo tutakuja huko, kwa leo naanza hapo, tutakuja katika swali lako lilosema Ibn Battah, nitakuja, sijafika bado, nitakuja kwa Ibn Battah inshallah na wengineo. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.